Wenyewe wanasema zimebaki game tatu tu na huo ndio uhalisia. Dar es Salaam Young Africans atangaza ubingwa wake mwingine ikiwa ni mara nne mfululizo. Tanzania Prisons, Dodoma Jiji pamoja na Namungo ndio michezo mitatu ambayo imesalia kwa bingwa mtetezi Dar es Salaam Young Africans na hivyo kumaliza shughuli kabisa ya msimu 2024 msimu 2025. Jina langu ni Florence Renatus na hii Data Sports, nipo na my brother Godlisten Muro. Tutakwenda kuitazama kwa kina michezo hiyo kadhaa ambayo imeweza kusalia Young Africans kuelekea kutangaza ubingwa wake mwingine. Upinzani wa namna gani ambao Young Africans atakwenda kukutana nao ukilinganisha na wapinzani ambao anakwenda kukutana nao, nao pia wanajitafuta katika ligi kuu ya Tanzania bara. Brother, uko vizuri?
Naam. Bwana Florence, niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Ila nilivyosikia tu bwana unaitwa Florence nikawaza Italia.
Na mimi ulivyosema tu Florence unamfahamu vizuri, nikajua tu tayari Florence ni mtu fulani hivi mkubwa mkubwa.
Na anajua mpira.
Anajua mpira. Unajua sio majina ambayo unaweza ukayapata kirahisi.
Mzee wangu ushaanza kujipakulia. Jiji la Florence ndipo inapotoka klabu ya Fiorentina. Na kwa wapenzi wa futboli ya dunia wanamkumbuka mtu mmoja anaitwa Gabriel Omar Batistuta. Argentina huyo, striker wa juu kabisa. Huyu bwana timu yake aliyeshaini mno ilikuwa ni Fiorentina.
Batistuta. Yes.
Lakini sasa hivi wana mtoto wa Kiitaliano ambaye alishindikana Juve Everton, anawasha sana pale Moise Kean.
Ni Okay.
Aha, ujambo lakini?
Niko vizuri. Karibu ndani ya Data Sports.
Asante. Asante sana.
Bat Quality ndio ambao wanatupa nguvu hii ya kuyazungumza ambayo tunayazungumza sasa hivi katika kipindi hichi cha mvua. Hakikisha unawatembelea Bat Quality kwa ajili ya kujipatia bati zenye ubora wa kila namna ambao wewe unahitaji. Migongo mipana, migongo midogo, matilio ya chenga chenga, zote wanazo Bat Quality. Lakini kikubwa zaidi kutoka kwa Bat Quality ni kwamba usafiri pamoja na misumari bure, nikiwa na maana kwamba wewe nenda kanunue bati kuhusiana na wapi ambako bati zako zinapaswa kupeleka, waachie Bat Quality. Na vipi kuhusu misumari, wao wataweza kukupatia. Karibu tena ndani ya Data Sports. Godlisten Muro.
Naam.
Tuitazame Young Africans.
Yes.
Amebakiza michezo mitatu.
Yeah.
Ya amebakiza Namungo, kambakiza Tanzania Prisons ambao ni mchezo wa away, lakini pia amembakiza Dodoma Jiji mchezo wa nyumbani baada ya ule ambao waliweza kushinda kule mkoani Dodoma. Michezo ya namna gani, aina gani ya upinzani ambao Young Africans pengine wanaweza kwenda kukutana nao kwenye aina hizo za gemu ambazo ni lala salama. Kwa sasa hivi tunaweza tukazungumza hivyo. Kimwangalia Tanzania Prisons, kimwangalia Namungo, hawapo katika hali nzuri sana. Kwa hiyo ni moja ya gemu ambayo hata nao pia wanaiona kama ni gemu ya kwenda kuchukulia alama.
Yeah, of course umezungumza vyema. Lakini nikawa nashtuka mechi 26 maana yake ifike 30 zinatakiwa zibaki 4. Although bado fukuto linaendelea la maamuzi ya mechi ya dabi itachezwa lini ama maamuzi gani yatachukuliwa, lakini bado kwenye taratibu za msimu na kanuni zinazoendesha mpira zinahitaji timu zote 16, kila timu imecheza mechi 30.
Ya, fukuto linaendelea ya. Sawa. Yes.
Kwa hiyo kimahesabu na kiuhalisia wa nadharia inapaswa kuwa michezo 30. Kwa hiyo inatakiwa kuwa imebakia 4. Lakini ambayo ina uhakika ndio wewe umeiweka, ambayo haipo kwenye vitendawili.
Hiyo mitatu ambayo mimi nimetaja. Huo mmoja nimeuweka pembeni kabisa.
Haipo kwenye vitendawili.
Nimeutoa kabisa mimi.
Yeah, ni kweli hii mitatu ambayo ipo kwenye balansi yake bado haina haja ya kipengele chochote.
Sawa.
Ni michezo ambayo walau ina faida mbili. Faida ya kwanza, kuna michezo ambayo iko nyumbani, hapo namzungumza Dodoma na Namungo, lakini kuna faida nyingine ya kupata commitment ya timu, kwa sababu kuna baadhi ya timu wanakwenda kucheza nazo haziko katika nafasi salama.
Sawa.
Hapa tunazungumza wajelajela, Tanzania Prisons. Unapokuwa una games kadhaa kumaliza msimu na uko kwenye run nzuri, labda umekusanya points, huwa kuna tendency ya baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi ama timu kwa ujumla kuona kama tunapoelekea sasa hivi tunateremka, kwa maana tulikuwa tunapanda sana mlima, sasa hivi ni kama man, tunaweka neutral tu, tunashuka nayo gia yetu hiyo.
Tuna
Lakini unapokuwa una timu mojawapo kati ya timu zilizobakia ama timu kadhaa ziko kwenye hatihati ya kushuka, zinakufa na yoyote, zinamshikilia yoyote zizame naye, mara nyingi inaongeza commitment kwa timu yako ambayo bado iko katika resi ya ubingwa.
Sawa. Yeah. Sawa. Okay.
Kwa hapo ukimgusa Prisons, unagusa timu ambayo inakuja kukuongezea eneo la kujiuliza. Hiyo ni namba moja.
Sawa.
Namba mbili, tumezungumza Race yao tu wao dhidi ya Simba kwenye mbio za ubingwa. Simba ana viporo takriban 4 kufikia michezo 26 aliyokuwa na Young Africans, kwa sababu ana michezo 22.
Yeah, sasa hivi yeah. Sawa.
Ukiona tu run ilivyokuwa ile marathon riadha kuanzia mwanzo wa msimu, ni timu ambayo mmekuwa mkipishana nao alama moja, either yeye awe juu, nyie mko nyuma yake kwa alama moja, ama sasa baada ya meza kupinduka, baada ya ile sare ya Simba na Fountain Gate, wao waka overtake, wakawa wamezidi Simba alama moja.
Okay.
Hiyo pia inaingia kwenye faida ya pili ya timu kuona inaweza ikaendelea kubato, kwa sababu ukiangalia mechi zao zilizobakia bila kumwangalia Simba viporo vyake atavicheza vipi, wao wanacheza na kivuli cha hivi viporo vya Simba. Ikitokea mnyama anashinda hizi mechi, sisi tutakuwa kwenye hali gani?
Kimoja. Sawa.
So we must win our games. Ndio maana ndio hapa ambapo unaona faida ambayo Miloud ataipata kocha wa Young Africans hatakuwa na haja ya kutumia nguvu kubwa sana kuwaelekeza players wao nini kiko mbele, situation tulionayo ikoje. Hapa ndipo unapokuja kuangalia dhidi ya Namungo, timu ambayo bado pia haina uhakika wa kusalia kwenye ligi.
Uhakika, of course. Yes.
Wametoka kushinda mchezo wao wa juzi kama unakumbuka, dhidi ya Mashujaa mabao 2-1, wote free kick ya Erasto Nyoni.
Yeah, nakumbuka.
Lakini utawatazama Prisons ndio hao. Yaani ukishatoka tu Ken Gold na Kagera Sugar, juu yao yuko Prisons, juu yao yuko Pamba.
Yuko Prisons. Yeah.
So whether acheze kwenye playoff ama apishane na Kagera. Uzuri yeye na Kagera wana gap la point 5, 22 kwa 27. Kwa hiyo at least unaweza kuona Prison anaangalia akishinda labda mechi moja na akasare moja. Ipi sasa kati ya hizo? Miongoni mwazo Young Africans pia wao.
Ni Young Africans. Of course.
Kwa fakti hiyo unaangalia Dodoma Jiji pia ambaye inawezekana kuna wakati walikuwa na rani nzuri ya kushinda michezo karibia mitatu minne, wakakusanya pointi zikawabusi, wako katika eneo salama, lakini bado ukiangalia pointi walizokuwa nazo zinaweza zikafikiwa na timu zilizo kwenye playoff. Kumbuka inayoshuka moja kwa moja msimu huu ziko mbili, lakini moja ishapatikana, Ken Gold.
Yeah, Ken Gold. Yeah.
Kwa hiyo amebakia mmoja tu ambaye atamsindikiza Ken Gold, kama ambavyo msimu uliopita hivyo kwa Mtibwa, baadaye akaja akapatikana Geita. Kwa hiyo kuelekea hapo utaangalia, je, timu hii kuelekea michezo mitatu ambayo ni very crucial, fomu yao imekuwaje?
Sawa.
Wamekuwa na fomu bora by the way, takriban mabao 17 kwenye mechi 6 zilizopita. Ni wote run bila kujalisha. Kila siku anazungumza anasema, ukiona timu yako inafanya vema alafu kuna kelele zinatokea upande huu ilikuwa ABC, inachotakiwa wewe timiza kile ambacho unakifanya uwanjani as a player.
Sawa.
Hapa nazungumza kwa maana players ambacho mara nyingi huwa wanapaswa kukifanya.
Sawa.
Siasa za football ziko nyingi sana duniani. Italia zishatokea makashopoli yale, ishatokea Ulaya Mashariki, Ukraine huko, Russia na kadhalika. Lakini je, players wako committed na lengo mama? Ukiangalia Young Africans, players wako very serious na kile kilichoko mbele yao.
Yeah.
Wanapokutana na timu, sijui kuna watu walifanya makosa ya kibinadamu yale, sijui kuna timu imeingia iko dhaifu, wao wanatimiza lengo mama.
Yeah. Yeah.
Kesi tunakuja kudili na timu ambazo zinakutana nao lakini zinashindwa kubato katika hilo eneo.
Sawa.
Lakini end of the time unajiuliza, je, ni timu zipi bora msimu huu zimeweza kufua dafu dhidi ya Young Africans? Utamwona ni Azam tu raundi ya kwanza na Tabora raundi ya kwanza.
Yeah, Tabora United, yeah.
Lakini next round umeona Azam kapoteza nyumbani, akavuliwa kabisa na tunasema ule mwamvuli wa resi ya ubingwa, akaondolewa kabisa.
Ya ubingwa.
Tabora ndo huyu alienda akafungwa tena nyumbani. Kwa hiyo ukiangalia hapo unajiuliza, je, trend yao Young Africans kushinda game after game ndani ya siku za hivi karibuni, nani anaweza kwenda kuistopisha ile trend? Lazima iwe ni timu ambayo itakubali kusuffocate, iteseke sana kwenye mchezo, kama ambavyo JKT at least walifanikiwa kufanya, sio sare ile Tabora first round pamoja na Azam.
Yeah. Aliweza kufanya. Yeah. Yeah. Na Azam.
Nje ya hapo unazihitaji timu ambazo zitacheza mara mbili ya zinavyocheza mara kwa mara. So ndio hapo unapojigundua, angalia ndani ya kikosi pia kuna zile vita ambazo zinaendelea individually, players baada ya players, hasa kwenye kiatu cha dhahabu.
Yeah, yeah. Yeah.
Unamuona Mzize kwenye fomu ya juu, Dube kwenye fomu ya juu.
Mzize pamoja na Dube. Sawa.
Ukishamtaja Mzize na Dube kwa sababu 13 na 12, usimsahau Pacome ambao ana mabao 9, bado yuko katika resi hiyo.
Sawa.
Angalia players ambao wanaona kabisa tunaelekea mwisho wa msimu, tutaulizwa kwenye ripoti ya msimu nilifanya kipi. Unaona kina Chama nao sometimes wanapata nafasi, they are doing good, kina Azizi hapa.
Sawa.
Kwa hiyo ukija kufanya mjumuisho wa hicho, Miloud anataka kusimenti pia CV yake. Anaweza kuwa Gamondi alichukua ubingwa, Nabi alishachukua ubingwa, Ramovic alikuja akachungulia akaondoka zake. Miloud yuko kwenye kiti ambacho anaona okay, kumbe naweza nikatengeneza CV. Huko nilipotoka sikuwahi kuwa na CV bora as a coach na titles, lakini mbona kama kuna kitu naweza nikatengeneza kwenye ligi nambari 6 kwa ubora barani Afrika. So kwa hizo kesi ndio unakuja kuona bado hii michezo mitatu ambayo ina uhakika wa kucheza kwa sasa, inawezekana bado timu nyingi zikapitia njia ya mateso kwa sababu ya fomu ambayo wamekuwa nayo ndani ya siku za hivi karibuni, ushindani wa player by player ndani ya kikosi chao.
Okay.
Lakini nje ya hapo unakuja kuwaza kama itatokea wataendelea kuwa na rani hii na wapinzani wao Simba wakaendelea kuwa na rani nzuri kwenye matokeo ya viporo, ndio hapo ambapo bado tunakuwa tuna shauku ya kuona mchezo wa dabi ukifanyiwa kila solution ambayo tunaitamani tuione, kwa sababu hiyo itaonekana inaweza ikaja kwa ndio finali pekee ndani ya ligi kuu. Nje ya hapo bado unaona Young Africans sizioni hizi timu tatu, hata kama wanauma meno kwa kiasi gani, wakacheza katika teamwork ambayo itaweza ikasimamisha hii run waliokuwa nayo. Bahati mbaya ni kwamba wana produce magoli kwenye angles tofauti tofauti, mawinga wanafunga, viungo wa chini wanafunga, strikers wanafunga, defenders wanatengeneza nafasi.
Yeah.
Huwa ni ngumu sana kubato timu ambayo inatengeneza nafasi kwenye engo 3 mpaka 4, kitu ambacho wanakifanya kwa kiasi cha juu.
Bwana Godlisten Moyo akitoa tathmini kuhusiana na michezo mitatu ambayo Young Africans wameweza kusaliwa nayo, mchezo wa Tanzania Prisons, Dodoma Jiji pamoja na Namungo.
Naam.
Huo mwingine sisi hatuhesabii kabisa mpaka pale ambako mamlaka za mpira wa miguu zitakuja kutoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezo huo. Huo tumeweka pending. Naomba niwataje Tannice kwa sababu hawa ndio mabingwa katika kuuza na kusambaza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Always wanakuambia kwamba mchezo ni sehemu ya refreshment. Kwa hiyo uchukulie mchezo kama sehemu ya refreshment na sio sehemu ya kwenda kutafuta matatizo mengine. Unapokwenda kucheza pool table yako, hakikisha pool table ambayo unakwenda kucheza ipo salama, na kama haipo salama, basi mwambie anaimiliki hiyo pool table kwamba Tannice wapo wanauza pool table bora na zenye viwango vya juu ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Ukicheza kunakuwa hakuna matatizo ya aina yoyote. Godlisten, sasa tuwatazame wachezaji wa kikosi cha Young Africans. Mimi naamini jambo moja, wewe ni mtaalamu mzuri sana wa mpira wa miguu.
No.
Ni tofauti kabisa na yule shabiki ambaye leo kamsifia Chama, kesho kamponda, kamsifia Pacome, kesho anatamani aondoke.
Yeah.
Wewe kwa kuwatazama hasa kuanzia safu ya kiungo ya kikosi cha Young Africans, kwa maana ya eneo la katikati sasa hivi hayupo Khalid Aucho, Duke Abuya anacheza pamoja na Mudathir Yahya, pembeni Mzize, Maxi pamoja na Pacome ambaye kwa sasa yupo katika majeraha, kwenda mpaka katika eneo la mbele.
Yes.
Kwa wewe umekuwa ukirate namna gani kiwango ambacho amekuwa akiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans eneo la kiungo mpaka eneo la mbele, eneo la washambuliaji?
Possibly baadhi wako kwenye fomu ya juu sana.
Sawa.
Ukimtoa Pacome ambaye amekuwa kwenye majeraha, amesha contribute mabao 18, assist 9, ameshafunga mabao 9.
Sawa.
Huwezi ukaacha kumzungumza kwa sababu kwa maana involvement kutokea kwenye eneo la kiungo, yeye ndio top so far. Ukimzungumza Mzize na Dube, contribution tu yao combined ya magoli tu, achana na assist zao, unaongelea mabao 25 kati ya mabao 64 so far waliokuwa nayo.
Sawa.
Si kiwango cha kawaida, lakini inawezekana moja kati ya sajili bora ambazo wamezifanya msimu huu zinaendelea kuwalipa. Kwangu mimi, pamoja na kuzungumza wote, tamtaja Duke Abuya kwa sababu ndio mtu ambaye amewapa balance kubwa sana this time, na kati ambazo huna Aucho, Azizi Andambwile ndo huyo bado haja gain ile form ya kusema ataweza kuwa na uhakika wa kubeba majukumu mazito eneo la kiungo wa chini.
Of course.
Unaona Duke Abuya anaruhusu kila player anayecheza naye, kiungo yote anayeanza naye, whether ni Mudathiri or whatever, wote wamekuwa wana relax na wana enjoy kufanya kazi zao chini ya ubora wa Duke Abuya.
Sawa.
Max amerejea, kwao ni the best kwao. Unaweza kumpata Azizi leo hii, unaona Azizi kidogo kliniki kidogo yuko ndani, kidogo taarifa sio na majeraha, lakini ukimwangalia Max amerejea na unakuta energy ya Dube, unakuta energy ya Mzize, lakini unakuta sasa commitment aliyokuwa nayo Duke Abuya. By the way, hawa ndio ambao wanatoa sasa ile namna ya kuwafanya wapinzani wakose hewa.
Okay.
Nje ya hapo utaona eneo lao pia la ulinzi huwezi ukaacha kulizungumza. Kina Job hao, na especially Job nafikiri ndio amekuwa na consistency kwenye sehemu ya ulinzi msimu huu ukimtoa Diarra, sababu kina Baka kina Mwamnyeto wanapishana sana kwenye ile nafasi.
Yeah, of course, yeah.
Huku kina Mwenda si kina Kibabage kina Kibwana wanapishana sana, lakini Job amekuwa outstanding kweli kweli. Nafikiri kwa msimu huu ukitaja wachezaji ambao wamekuwa uti wa mgongo wa timu, kiacha hilo eneo la juu, kwangu mimi bado anabakia Job.
Sawa.
Diarra wa msimu huu anaweza akaonekana ni mwandamizi kwa sababu alisha prove, lakini msimu huu kwenye safu ya ulinzi bado Dickson Job anaendelea kustand tall kama best performer.
Sawa. Okay.
Na
Bana, ni madini hayo, ndio maana tukaitwa Data Sports. Vitu vizuri na adimu wewe unavipata hapa kwa wataalamu kweli kweli wanaojua mpira vizuri. Godlisten Muro amezungumza kwa usahihi mkubwa sana. Natumaini umeenjoy, umefurahi, lakini pia kikubwa zaidi umejifunza. Jina langu ni Florence Renatus, nilikuwa na Godlisten Muro, nyuma ya kamera alikuwepo Paco Mnyama, mtaalamu kweli kweli ambaye ametung'arisha kama hivi ambavyo unatuona tunang'aa. Naomba nikutakia wakati mwema, lakini nikwambie tu ya kuwa njia nyingine ya kukutana na sisi kupitia YouTube ni kupitia kusubscribe, lakini pia usiishie hapo, bonyeza na ile alama ya kengele notification, tukiwa tuna posti tu taarifa, basi notification inafika moja kwa moja katika simu yako. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.